Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi tunakushukuru kwamba umeamua kodi za walipa kodi wa Tanzania zitumike kujenga barabara njia 8. Asante sana. Lakini vizuri ninaposalimia nikafikisha tu salamu kwa niaba ya wananchi wengi waliokuwa kule pembeni. Wanaomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo uliomba Arumeru na naamini Watanzania wamekuombea kwamba usiwe na kiburi, wananchi wale wana malalamiko bado juu ya Bomoabomoa katika eneo hili. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa kutanguliza utu mbele. Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni ya vitu, lakini maendeleo zaidi ni ya watu. Pamoja na ujenzi wa njia 8, utafakari vile vile kuwalipa fidia wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi wa barabara hii. La mwisho Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimetakiwa tu kusalimia, demokrasia na maendeleo ni mapacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, unapofanya kazi za miradi ya maendeleo, vile vile ukatumia fursa hii kuzungumzia kuondoa vikwazo vinavyoikabili demokrasia ya nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba vitasaidia kwa nchi kusonga kasi zaidi kimaendeleo. Kwa sababu nimepewa tu nafasi ya kusalimia, kuna mambo matano yanayotoka kwa Mheshimiwa Mbowe ambayo anawaomba Watanzania na wewe Mheshimiwa Rais muyatafakari tunapoingia mwaka 2019. Nitakupatia Mheshimiwa Rais ili uyafanyie kazi. La mwisho Mheshimiwa Rais, najua umepiga marufuku kuzungumzia kauli ya vyuma vimekaza, lakini ukweli ni kwamba vyuma vimekaza. Sasa vyuma havijakaza kwa mafisadi peke yake, vyuma vimekaza vile vile kwa wananchi wa kawaida. Ukisikia wafanyakazi wa umma wanalilia kikokotoo cha pensheni, ukisikia wanalilia kwamba wamepandishwa madaraja lakini hawajapandishwa mishahara, ukisikia kwamba wafanyabiashara wanalia hata wa huku mtaani kabisa. Mheshimiwa Rais, naamini ukipata nafasi ya kuzungumza pamoja na uzinduzi wa njia 8 utatoa matumaini ya taifa tunapokwenda mbele kuelekea mwaka 2019 na mwaka 2020.